Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Fattah Hemed Ali au Mr. Stan. Leo tunaendelea katika kipindi chetu cha Kitaa kwa Mtaa, na katika mazunguko yetu au mizunguko yetu tumepata nafasi ya kukutana na mama yetu hapa pia. Tutazungumza naye kidogo, tumuulize katika mada ambayo inasema katika kuajiriwa na serikali au kujiajiri, ni kipi muhimu zaidi kwa upande wa vijana? Tusizungumze sana, naomba twende tukazungumze na mama yetu, atatueleza vizuri, atatupa ushauri wake na yeye pia. Nikukumbushe pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Kitaa kwa Mtaa, lakini pia usisahau kufollow akaunti yangu ya TikTok ambayo ni Mr. Stan Kitaa kwa Mtaa. Asante sana. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo, vipi hali?
Safi, karibu.
Haya, kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mwahija Muhamedi.
Mwahija Muhammad.
Naam.
Ni mkazi wa hapa Mfenesini?
Mkazi wa Mfenesini kwa Darweshi.
Haya, sawa, shukrani. Sasa kuna mada hapa tunaizungumzia sisi kama ni vijana. Tumeona changamoto ya kuwepo kwa ajira haswa kwa vijana ambao tupo sasa hivi, na tukaamua sasa tuingie mtaani ili kutafuta ushauri kwa njia hii ambayo tunatumia. Wewe unaonaje, ni kipi bora kwa kijana katika kusubiri kuajiriwa na serikali au yeye mwenyewe kuchukua maamuzi ya kujiajiri?
Mi naona muhimu kwa karne hii tuliokuwa nayo sasa hivi, usisubiri serikali, manake vijana wamekuwa wengi. Je, serikali itawaajiri wangapi? Kuna waliosoma mpaka vyuo, vyeti vimekaa nyumbani. Kuna wenzangu na mimi nao vile vile watasubiria ajira kutokea serikalini. Mi ninachoona ni bora vijana mjiajiri wenyewe.
Ndio, sawa. Sasa ni jambo zuri ambalo umezungumza, lakini kuna vijana wengi ambao bado wapo na hawajafunuka akili ni kivipi wanatakiwa wafanye au wajiajiri. Maana kuna wengi ambao walisoma lakini wamekata tamaa kwa sababu hawajapata kazi ya serikali. Kwa hiyo mimi nataka tuwashauri au tujishauri kwa pamoja, tunatakiwa tufanye kazi gani ambazo zinaweza zikatusaidia sisi kukwamuka na maisha?
Kazi zipo nyingi, mfano kama mimi hapa na biashara yangu ndogo ndogo hapo ya njugu. Kama njugu nanunua kilo zangu 3-4, sikosi faida kwa siku 10,000, 6,000, sikosi. Sasa na wao wajichanganye, wawafate watu, waulize wenye biashara ndogo ndogo. Kuna biashara hata kama unaweza ukalima ukapata mboga mboga ukaenda ukauza, mahitaji yako yakaenda yakawa yapo vizuri. Kuna wajenzi wanajenga huko. Basi yani kila aina ya biashara mboni zipo, wasikae wakasubiri serikali. Maisha yasiyo sasa hivi. Maisha ni ya kujichanganya, vibarua vingi. Lima spinach huko ukiuza ushapata ajira. Nenda zako pwani, samaki tele wamejaa, hujapata ajira bado.
Tayari tumepata ajira.
Usubiri mpaka Mama Samia huko alipo akuwazie wewe akuletee ajira. Mambo hayo wapi na wapi? Hebu wajichanganye, wasikate tamaa za maisha. Maisha ndo haya haya. Hata ukifunga maji yako ya 500, barafu lako ukikaa barabarani unauza, riziki unapata. Usubiri mie niajiriwe lini? Nani atakaye kufikiria kuajiri? Maisha yajichanganye. Mimi mtu mzima na najichanganya napata riziki. Wao wako wapi sasa hivi? Wajichanganye, maisha haya sio tuliokuwa nayo sasa hivi. Mimi nawashauri waje hapa niwafahamishe kuhusu maisha.
Ndio.
Waje nitawafahamisha kuhusu maisha, wasione aibu.
Jamani vijana, tusione aibu. Kazi yoyote ni kazi. Mama yetu hapa ana biashara yake ndogo sana, lakini ndio inayomuendeshea maisha. Ni biashara ya njugu tu. Bas karanga tu anauza asubuhi mpaka usiku, jioni anapata riziki zake. Kwa hiyo hata mimi pia ni kijana, lakini tunashauriana kwamba tusikae tu, tujitahidi kufanya kazi, tujitahidi kupambania, kwa sababu hali halisi tunaijua. Nina swali la mwisho mamangu.
Naam.
Nataka nijue, kwa sababu wewe ni mtu mzima, ni mama yetu, Tofauti ya vijana wa zamani na wa sasa katika utendaji kazi wao.
Tofauti ipo kwa sababu vijana wa zamani tofauti na wa sasa. Vijana wa sasa wanataka mambo ya rahisi rahisi, yani apate pesa papo kwa papo. Tofauti na kijana wa zamani. Kijana wa zamani huwa anajituma, akai akasubiria mzazi, hapana. Lakini vijana wa sasa kwanza la kwanza wana tamaa. Wana tamaa ya vitu tofauti na uwezo wao. Ndio wengi waliokuwepo sasa hivi wezi, vijana wengi wezi mtaani kwa sababu hataki kujishughulisha. Ukimwambia kijana chukua njugu hizi hapa kauza, anakuambia mimi naona aibu. Anaona aibu, baadaye anachungulia ndizi ya watu yuko wapi ile pale, anachukua anaiba, anaenda anauza. Asubuhi umemwona kavaa kiatu kipya. Hajalima, hana biashara. Kwa hiyo tamaa wameziweka mbele, waache tamaa, wajishughulishe, maisha ndo haya haya.
Sawa, mimi nataka tuongee na vijana kwa mara ya mwisho na tuwape ushauri mzito ili wapate kunyooka katika maisha yao. Tunawaambia nini vijana?
Vijana nachoambia waache kukaa kwanza maskani za kipumbavu, kwa sababu maskani zinapotosha. Wajichanganye kwenye vibarua, wapate riziki zao za halali. Wapate riziki zao za halali.
Shukran sana mamangu hapa. Na nafikiri tumesikilizana vijana wenzangu. Maoni na ushauri wa mama yetu ndio huo. Hata mimi nafikiri kwamba siku nikiona nimekwama nitatafuta biashara hata ya karanga nitauza, kwa sababu siwezi kumuonea haya mtu kwa ajili ya maisha yangu. Bwana Abdul Fattah hapa au Mr. Stan nyuma ya kamera Rishami pale. Shukran sana kwa kazi yako kubwa. Asante sana. Tukutane katika kipindi chingine insha Allah.
Hii ni Kitaa kwa Mtaa.